Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimuni wote kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu na Mwokozi wetu. Mimi naitwa Askofu Victor Thaddeus Chisanga. Wapendwa, mimi ni mhudumu katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya au ndani ya Kiriba Kipya. Siku ya leo Divai Mpya ni nini? Divai mpya ya leo, kichwa cha habari cha divai mpya ya leo, well, ni neno ambalo lina sound kama sio jipya, lakini ni jipya. Tutakavyoona upya wake tunaona kwa undani. Tuone, je, dhambi ni nini? Je, dhambi ni nini? Kwa sababu kuna maandiko ambayo yale tunayodhani kwamba ni dhambi, maandiko hayajasema kwamba ni dhambi. Hebu tusome kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 19 pale, inawezekana mpaka mstari wa 20. Anasema hivi: basi matendo ya mwili. Hapa naomba nianze kusema kwamba sio matendo ya dhambi, wala basi dhambi ni hizi, hapana. Ndio hapo tunaanza kuona, tujiulize, je, dhambi ni nini? Hapa hatujaambiwa kwamba hivi tunavyokwenda kusoma ni dhambi. Amesema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Mstari wa 20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Matendo ya mwili. Hapa anasema matendo ya mwili. Sasa tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 na 19, pale amesema matendo ya mwili, lakini Mathayo 15 mstari wa 18 na 19 anasema hivi, sema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Kule tumesema matendo ya mwili, hapa amesema moyoni hutoka matendo mabaya, yanatoka moyoni, hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Moyoni tunasema matendo ya mwili, hapa amesema moyoni. Hebu tusome kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana tusome kitabu cha Yohana sura ya matendo ya mwili. Hebu tuache kitabu cha Yohana kwanza, tuangalie haya hii mistari miwili. Galatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 anasema matendo ya mwili, hajasema dhambi. Na katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 19 anasema kimtokacho mtu ndio kimtiacho unajisi. Maana moyoni hutoka. Kwa msema matendo ya mwili, huko moyoni hutoka. Na tukisoma kitabu cha Galatia sura ya 14, tusome Galatia Maana tunatafuta maandiko yanayo verify, tunatafuta dhambi ni nini. Yamkini Roho Mtakatifu hajataka ile. Wacha tuendelee hapa. Ni Warumi, samahani, ndio maana nimepotea. Warumi, samahani, mniwie radhi kidogo. Tunatafuta maandiko yanayo verify kwamba dhambi ni nini. Ni Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7, mniwie radhi kidogo, naitafuta kwa bidii hapa. Rumi sura ya 7. Tusome sura ya 7 mstari wa 10 na tuanze mstari wa 14. Anasema hivi: kwa maana twaijua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Eti Mkristo wa mwilini ameuzwa chini ya dhambi. Tunaambiwa kwamba mpagani ambaye hajaokoka yeye anaishi dhambini, lakini huyu Mkristo ambaye anajutia, Rumi 7 mstari wa 14, kwa maana tuwajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, yaani Biblia neno la Mungu linafanya kazi kwa walio rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Unaona, mwili na dhambi, mwili na dhambi. Tukirudi pale katika kitabu cha Warumi tena hii sura 7 mstari wa 24 anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa maana jema ninalotaka kulifanya silifanyi, lakini ile baya ambayo sitaki kulifanya ndio ninalolifanya. Na tukipangalia vizuri pale baya ambayo sitaki ndio ninalolifanya. Turudi tena pale Warumi hiyo hiyo tena, tupangalie vizuri Warumi, samahani, Warumi sura ya 7 hiyo mstari wa 17 anasema hivi, ni tusikilize, dhambi ni nini? Kuna matendo ya dhambi na dhambi yenyewe. Sasa dhambi yenyewe ni nini? 17 anasema hivi, Rumi 7:17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 18, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, wapendwa, mwili tafadhali, mwili wa mauti, mwili wa dhambi. Sikiliza, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, neno la Mungu, sheria ya Mungu, kwa kuwa mwili hautii sheria ya Mungu, wala hauwezi kutii, hauwezi kutii. Dhambi nini? Matendo ya mwili, maana matokeo, kama vile matunda ya mwili, matendo ya mwili kama vile matunda, matokeo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uongo, ufisadi na kadhalika.